Hivyo ulivyo, uwe na uhakika kwamba your presence haitokani na maombi yako, haitokani na mipango ya watu. It is a plan. It was a plan of God himself. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mpango wa Mungu, basi unisikilize kwa makini haya ambayo ninakwambia. Kwa mfano, ili uweze kujua ni mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu ukoje? Mpango wa Mungu tunaweza tukaweka kwa na mpango wa Mungu umekaa katika mfumo wa kinabii. Mpango wa Mungu umekaa katika mfumo wa kinabii. Ndio maana lugha ya Mungu ni lugha ya kinabii. No one can understand out of the presence ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ukitaka kuielewa lugha ya Mungu unahitaji sana uwepo wa nini? Wa Mungu. So that to understand God language. But what do I want you to understand is this one. Lugha ya Mungu ni prophetic language. Ni lugha ya kinabii. Kwa hiyo ili tujue kwamba ni nini kilitokea mpaka umezaliwa. Maandiko yanasema Yesu alizaliwa katika mwili kwa ajili ya kuwa kielelezo kwetu. Hebu sema kwa ajili ya kuwa kielelezo. Kwa Yesu anapozaliwa Mariam ni kielelezo cha mwanadamu anavyotokea duniani. Ni kielelezo kwetu. Labda ningesema it's like to give out an example, kutupa namna ambavyo tulivyopaswa kuzaliwa, lakini ni kutupa ufahamu kuzaliwa kwetu. Hebu sema amen. Tunaona Yesu anapokuja katika mwili, kabla ya ujio wake taarifa zake zilitangulia kabla ya yeye kuja. Tuko pamoja? Zilitangulia miaka mingi sana. Na ukielewa zaidi utagundua zilitangulia hata kabla dunia yenyewe haijafanyaje, haijaumbwa. Lakini tuende tu kwa vitu vya karibu jirani kabisa vinavyoeleza kwa habari ya kutangulia kwake. Tunachukua maneno ya kinabii ambayo nayapata kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 9
Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6.
kuanzia mstari wa 6. Lakini tunasoma hayo maandiko hapo mwanangu ili uweze kujua. Nataka nikupe kielelezo cha kuzaliwa kwa Yesu. And I want to take this one.
Amen.
Nataka tutumie hii kama mfano ujue kuzaliwa kwako pia.
Amen.
Na ujue umuhimu wa siku hiyo. Come on.
Amen. Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Inasema hivi. Maana no, nenda Isaya 7:14.
Isaya 7:14
Isaya 7:14. Prophetic language. Twende.
inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Inasema hivi. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba,
atazaa mtoto mwanamume,
atazaa mtoto mwanamume,
naye ataitwa jina lake Imanueli.
naye ataitwa jina lake Emmanuel. Huyo mtoto ataitwa nani?
Imanueli.
Emmanuel.
Amen.
Tuko pamoja? Sasa nikazie macho hapa.
Amen.
Kwa anachokinena hapa Isaya sio kwamba Yesu amezaliwa, ila alikuwa ana check kwenye ulimwengu wa roho, akapata neema ya kuona kuna nyakati zitatokea, kuna miaka itatokea, kuna wakati unatokea, na huo wakati kwa namna ya rohoni anauona. Kwa sababu kwa namna ya rohoni tunapewa kuona kesho, tunapewa kuona miaka kadhaa, tunapewa kuona hata destiny yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Isaya akapata kuona miaka mingi baadaye, akasema tazama Bwana atawapa ishara, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, na huyo mwana ataitwa jina lake Emmanueli. Ni lugha ya kinabii, sawa? Anachozungumza Isaya ni miaka mingi sana ya baadaye. Praise the Lord. Kwa hiyo wale walioko wa rohoni na waliofanikiwa kujua mambo haya wakawa wanasubiri sana wakati kama huo, wakati huyo mtoto atafanyaje? Atatokea, kwa sababu wakawa wanatafuta kama atakuwa Emmanueli. Remember, Emmanueli manake Mungu pamoja nasi. Manake wakawa wanatafuta, ina maana kama itatokea Mungu atakuwa pamoja nasi, manake hivi itakuwa kuwaje? Atakuwa pamoja na sisi kwa ajili ya nini? Kuna umuhimu gani wa yeye kuwa pamoja na sisi? Manake sio kama unaelewa vizuri Teddy. Kwa hiyo manabii na watu wengine wanaojua wakawa makini kuchambua, kutafuta Kwa nini atatokea? Atakuwa na majukumu gani? Kutakuwa na umuhimu gani wa yeye kuja? Are we together over there? Kama si watu wa Mungu kujua, maana yake itakuwa viumbe vya rohoni, mapepo, majini, washirikina, wasoma nyota, na wao wakawa wanatafuta na kujua kwamba mtu hawezi kuja duniani kama hakuna jukumu analokuja kulifanya duniani. Na kwa sababu hiyo wanaelewa mtu hazaliwi kama bahati tu, hapana. Mtu anazaliwa as a result, kama matokeo ya mipango, ya mikakati na malengo ya Mungu duniani. Mipango, mikakati na malengo ya Mungu duniani yanakuweko kwenye muda maalum. Ndio maana kuna muda unaoanza wa jambo na muda unaoisha kwa jambo. Kama tulivyosoma kwenye maandiko mahali fulani, kwa kila jambo na wakati wake chini ya jua. Sasa kwa kila jambo, kwa kila mtu, kila binadamu, manielewa, anakuja duniani kwa wakati na kwa jambo maalum. That's why you will never live here forever and ever. Leo tuko hapa tunahubiriana. Kuna watu walihubiri wakati wao ulikwisha, na watapimwa kwa kazi waliofanya by that time. If we are present today, maana yake kuna majukumu ambayo Mary ni ya kwetu kwa wakati huu.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Mhubiri.
Kwa hiyo maana yake taarifa zilikuweko. Sasa kama kuzaliwa kwake taarifa zilikuweko mapema, niamini ninachokuambia.
Amen.
Taarifa ya sisi kuweko leo, taarifa ya kizazi hiki kilichoko leo, sawa, ni zilikuweko. Kwa hiyo wewe kutokea sio bahati mbaya, taarifa zako zipo. Ndio maana tukiingia kwenye ulimwengu wa roho tunakuja kukutana na faili lako, tunakutana na maisha yako, tunakutana na with everything about you. Niko pamoja na mtu? Tuko pamoja mpaka hapo? Mgeukie jirani, mwambie unamuelewa huyu baba, sikiliza vizuri. Hata kama unapitia mambo magumu, hali ni mbaya, unatamani kufa, na inawezekana kuna wakati unatamani kujiua, ni ushauri wangu nakupa, usije ukajiua. Usije ukajiua kwa sababu hujajifanya uishi. Aliyekufanya uishi ni mwingine. Au why did you want to kill yourself? Kwa ukijiua maana yake ni kosa la jinai. Ndiyo serikali ya Tanzania itashindwa kukuhukumu kwa sababu umekufa, lakini kuna ile serikali ya mbinguni. Unapokufa tu unakamatwa na kutuhumiwa kwa kesi ya kufanyaje? Ya kufanya mauaji. Umemuua nani? Umejiua wewe mwenyewe, kwa sababu ulitakiwa uishi kwa muda fulani na kwa makusudi fulani, na vitu fulani hivi kamilike ni kwako. Oh, piga piga makofi tafadhali. Ongeza makofi yako Diana, yawe yenye nguvu. Kuna kitu fulani hapa nimekikumbuka wakati nazungumza. Ninachomaanisha ni kitu gani? Kuna watu pia waliopitia mambo magumu na wakatamani kujiua kwa sababu ya mambo magumu, mpaka Mungu alipojaribu kuambia why they are living. Hebu chukua mfano wa mtu mmoja anaitwa Yona. Si umesoma habari ya Yona kwenye Biblia?
Amen.
Yona hakujuaga kwa nini amezaliwa. Yona alijuaga ni mtu tu. Na kuna watu wanaamini labda ukikaa sana kanisani ndo utumishi unaanza. Hapana, utumishi wa mtu hauanzi akianza kanisani. Utumishi wa mtu tangu kabla hajatokea Mungu aliinvest hicho kitu kiko ndani yake. So no one is influencing you to be someone, but God himself is the one who invested his own glory in you. Sema amen. The issue is hukujua, hujajua, na wakati fulani mpaka sasa uelewi.
Amen.
Kwa nini hukujua, kwa nini hujui? Ndio hiyo nazungumza. Ajali iliyotokea siku yako ya kufanyaje? Ya kuzaliwa. Ni vita iliyotokea siku yako ya kufanyaje? Ya kuzaliwa. Amini, kuna watu wakilielewa hili somo hawahitaji kuombewa, lakini kuna vitu vitainuka ndani yao. Kwenye somo hili kuna watu hatutawekea mkono, lakini watashangaa tu nguvu ya biashara, biashara zao zimekuja, kazi zao zinapatikana, whatever, vitu vitatokea. Hebu nisaidie amina kwa jina la Yesu. Yona hakujua siku wakati Mungu anamwambia Yona, nakutuma Ninawi, nenda kaongea na watu wa Ninawi. Nakutuma wapi? Ninawi.
Ninawi.
Nenda kaongea na watu wa Ninawi. Yona alifanyaje mwanangu?
Ninawi.
Aligoma. Kwa nini aligoma? Sasa Mungu nafahamu wewe ulivyo na huruma. Naweza nikazungumza alafu wale watu wakabadilika, na wakishabadilika itaonekana mimi ni Mungu. Lakini Mungu alimtengeneza Yona, alimpa stamina, alimpa ujumbe ambao wale watu wangemuelewa Yona tu. Akitokea mtu mwingine wasingeweza kumuelewa.
Na Yona akajaribu kufanya hivi, alipoona kuwa Mungu anamfuatilia, mwanangu umenielewa? Alipoona kuwa Mungu anamfuatilia akasema haina shida. Njia ya kwanza ni ya kupambana na Mungu, njia ya kwanza ni kwanza naondoka nilipo. Naondoka hapa nilipo. Umenielewa? Wakati anaondoka akapanda kwenye meli, sijui mashua, miaka hiyo anaondoka. Halafu Mungu akafanyaje? Akaanza kufuatilia nini? Meli. Akaanza kufuatilia safari ya nani? Safari ya Yona. Yona anaenda, Mungu yuko pamoja na yeye. Geukia mtu ambie, sikiliza vizuri kwa makini, yatakusaidia haya. Kwa hiyo Yona amefurahi, anasema haina shida, nimeondoka, tuone kama. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu time it was yet, muda ulikuwa tayari wa Yona kuingia wapi? Kazini.
Amen.
Mungu anaweza kukutunza Mary miaka 20, kumbe anakuandaa kwa ajili ya miaka 3 ya hatari itakayokuwepo duniani.
Amen.
Umekula ugali, umesoma, umefanyaje, umeenda hivi, umefanya, lakini Mungu anajua kuna kusudi linatakiwa litimie miaka fulani. Kwa hiyo anasema utazaliwa hapa, kuna mambo ya kwako mwenyewe unahitaji, utalima, utapata mahindi, lakini hukuzaliwa kwa ajili ya kulima hayo mahindi.
Amen.
There is a purpose of God in you.
Amen.
Utaolewa, utaoa. Bwana Yesu asifiwe. Yona hakujua, ndio maana muda ulipofika anambia Yona, ulizaliwa kwa ajili ya hili. Ulizaliwa kwa ajili ya hili. Ndio maana ukiona mtu amezaliwa, amezaliwa kwa ajili ya jambo maalum. Awe anajua wajui. Hebu angalia yule kanamwambia, wewe ulizaliwa kwa ajili ya jambo fulani.
Kwa ajili ya jambo fulani.
Mwambie tena, mpigie kelele.
Wewe ulizaliwa kwa ajili ya jambo fulani.
Na ndio maana inakuwaga ni sikitiko, adui anahamisha vita, unalia kwa ajili ya vitu vingine na usijue ulizaliwa kwa ajili ya kitu gani.
Amen.
Sina uhakika kama watu wananielewa. Yona amekimbia, ameenda, Mungu akaanza kuvuruga, akaanza kupiga ile meli na mawimbi na mchafuko.
Amen.
Yona alisababisha watu wengine wateseke kwa sababu ya kutokana na kitu ulichonacho ndani yako, neema. Umenielewa? Kuna wakati unaweza kusababisha familia nzima wakapata shida, lakini problem ni nani? Ni wewe kutokujua.
Amen.
Angalia watu wamelipa nauli zao, watu wanasafiri, wako na watoto, ghafla meli inabamizwa ovyo ovyo, watu wanatapika humo. Yona kwa sababu alikuwa jeuri. Unafahamu kuna watu ni jeuri wako kwenye Biblia kama kina Paulo akiitwa Sauli pia alikuwa ni jeuri. Yona akasema ninajua kinachofanya haya yote yanatokea ni mimi. Kuna anayenifuatilia fuatilia. Sasa ili muwe salama nishikeni mimi, tupa baharini nife. Tuone kama nikifa huyu Mungu atanifuatilia. Hakujua Bwana wa kifo ni Mungu mwenyewe. So nakumbuka Yesu alisemaje ile tulipokuwa tunasoma sasa, mimi ni Bwana wa ufufuo.
Amen. Amen. Ndio.
Kama ni Bwana wa ufufuo manake ni Bwana wa death. Is the one who can decide you to dead or to live.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Wakakamata, wakapiga kura, kura ikamwangukia nani? Yona. Wakakamata Yona. Hatujui walishikaje, sijui walimtandika na vibao, we don't know.
Amen.
Lakini walivyokamata wakatupa, aise ajabu. Wakati wamekamata wanatupa, Mungu akomandi nyangumi, sijui ni papa, akasema kimbia sana, kuna bwege moja anasumbua.
Amen. Amen.
Hakikisha una meza, usivunje mkono, usivunje mguu.
Amen. Amen.
Tena usimfanye azimie, aingie huko ndani ana akili zake timamu mpaka ajue alizaliwa kwa ajili ya nini.
Amen. Amen. Yes.
Mimi naingia gharama na kufanya uishi afu naleta mambo yako ya ajabu.
Yona 1:17.
Ndio, Yona 1:17 utasoma kwa muda wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, sikiliza haya mambo atakusaidia.
Amen. Sikiliza mambo atakusaidia.
Mpango wa Mungu lazima utimie, iwe kwa kuchelewa au kwa mpango wa Mungu lazima utasimama juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
The plan of God, the purpose of God itasimama.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Mwambie mzo, vipi ungekuwa ni Yona? Kuifika pale samaki yule mkubwa akamdaka. Tri! Yaani anamezwa, anaingia tumboni kule, anakutana vitu vingine vilivyoliwa na yule papa, wanakutana wote ni chakula, lakini chakula kingine ambacho hakifi. Akakaa mle siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akili zikamrudi. Akaanza maombi ya toba kule ndani. Basi Mungu nisamehe, nisaidie, nitaenda. Kiniponya nitaenda, haina shida. Mnamkumbuka yule tajiri alikuwa na kiburi aliyekufa Alafu akafika kula akakutana yule Lazaro maskini aliyekuwa anamcheka, wakakutana. Anamuona Lazaro pamoja na umaskini alikuwa mwaminifu kwa Mungu, ametulia kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim.
Kwa sababu kabla Yesu hajafufuka, Fili, umenielewa? Ilikuwa mtu yeyote hata kama ni wa Mungu kifa, wote tulikuwa tunatunzwa eneo moja, ila kunakuwa na utofauti wa eneo. Wote walikuwa wanatunzwa kuzimu. Kwa hiyo kuzimu haiwekuwekwa kwa ajili ya uharibifu, lakini mara ya kwanza kuzimu iliwekwa manake ni hifadhi. Hebu sema ilikuwa ni eneo la hifadhi. Namna ya kuhifadhiwa tulibadilishiwa baada ya Yesu kuja kukamilisha kazi. Ndio maana maandiko yanasema siku alipofufuka Yesu, makaburi ya watakatifu yalifanyaje? Yalifungwa, walibadilishiwa mahali pa kuweko. Lakini kabla hujabadilishiwa ilikuwa kule. Yule tajiri wakati amechoka, amepigwa na kitu kinaitwa kiu. Hebu sema kiu. Anamwambia, anasema Ibrahimu, ninaomba mtume Lazaro achovye hata nini? Kidole. Tafuta hiyo kiona. Achovye hata kidole tu alafu aje nilambishe. Unaweza kufikiri kuna mateso kiasi gani Suzi? Kuna mateso makali. Mtu anatamani hata maji, hata maji haiwezekani. Sasa na anajua siwezi kupata maji, ila chovya kidole kiloane tu na maji, halafu niletee nilambe. Bado ilikuwa ni ngumu. Huko tunakoenda na kule tunakoenda tunaamua leo.
Amen.
Kule tunakoenda wakati ndo huu.
Amen.
Ndio maana unaambiwa wakati uliokubalika ni sasa. Na kwa sababu kule hatuoni katika mwili wa damu na nyama, ndio maana watu tunapomtumikia Mungu kuna watu wanatucheka, wanaona ovyo, hopeless, wanaona hamna kazi.
Amen. Amen.
Nyinyi kama watu mliochanganyikiwa, yaani kabisa unaweza kuacha kazi kumbe kuna kitu Mungu ametupa neema tumeona.
Amen. Amen. Amen.
It's my prayer, Mungu akupe kuona. Mungu akupe kuona.
Amen.
Maisha haya si yanapita tu.
Amen.
Kwani ulizaliwa iko hivyo? Yaani hata kushtuka hujui. Ulizaliwa ulikuwa katoto kadogo, saizi mtu mzima. Miaka 10 ijayo uko wapi? Miaka 40 ijayo uko wapi? Hebu kila mtu tupige sisi tulioko hapa. Miaka 70 ijayo tutakuwa wapi? 70 ijayo.
Kufa zamani sana.
Wewe miaka 70 ijayo utakuwa na miaka mingapi?
90, 95.
90. 95, miaka 70 ijayo.
Amen.
Na huna uhakika kutoboa 95. Kwa hiyo you will be not present.
Amen.
Si nimeenda tena huko, lakini Mungu akusaidie. Kwa Yona yule samaki akaenda akamtapika wapi?
Ninawi.
Ninawi. Pale nitakosoma mpaona ngapi?
Amen. Ndio baba. Ni Luka 16:19.
Luka 16:19.
Amen.
Anasemaje?
Anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
Anasema, akasema ndio aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi,
na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
kula siku zote kwa nasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Alikuwa akitamani kushibishwa, yani anatamani akule makombo ya yule tajiri.
Amen.
Ehe.
Anasema hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake
Mbwa wakawa wanakuja wanamlamba vidonda. Nani? Yule maskini Lazaro.
Lazaro. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim.
Akafa yule maskini. Hebu sema akafa.
Akafa, akachukuliwa na malaika.
Akachukuliwa na malaika. Kwa hiyo tunapokuwa tunakufa, siku unapokuwa unakufa, kuna wanaokuja kukuchukua na wanakupeleka ulipokuwa umepanda.
Amen. Amen.
Mwambie mzee, umeandaa wapi?
Umeandaa wapi?
Na nani atakaye kuja kuchukua?
Na nani atakaye kuja kukuchukua?
Mary, nani atakuja kuchukua? Huyu anaambiwa wakaja malaika wakamchukua na kumpeleka. Si ndio?
Amen.
Haya, twende.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
23.
Inasemaje?
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake.
Basi kule kuzimu akainua macho. Hebu inua tuone kichwa kidogo. Akainua macho yake.
Amen.
Ehe.
Alipokuwa katika mateso.
Alipokuwa katika mateso. Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia wazi, kuzimu manake kuna husika na nini?
Amen.
Na mateso.
Mateso. Amen.
Twende.
Akamwona Ibrahim kwa mbali.
Akamuona Ibrahim kwa mbali. Kwa hiyo pale alipokuwa amewekwa ile tajiri anaendelea kuteseka.
Amen.
Alipoinua namna kuona, akaona kwa mbali kule. Kule kwa mbali akawa anamuona Ibrahim.
Akamwona. Na Lazaro kifuani mwake
Na Lazaro yuko kifuani mwa nani?
mwa Ibrahim.
Mwa Ibrahim. Kule kwa mbali. Kwa ni kuzimu huko huko.
Amen. Amen.
Lakini wengine wako huku, wengine wako kule.
Aha. Amen.
Tunakwenda pamoja.
Amina.
Ikawaje brother?
Akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro
Akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro kutoka huko
achove ncha ya kidole chake majini,
achovye ncha mwisho wa kidole, angalau achovye ncha ya kidole chake,
auburudishe ulimi wangu.
angalau abuburudishe ulimi wangu. Maanake hebu mcheki huyu mtu alikuwaje.
Amen.
Sasa hebu endelea kidogo brother.
Kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Kwa sababu nimeteswa katika moto huu. Ina maana kama alikuwa anateswa katika moto, hebu niangalie hapa kidogo. Maanake kwenye ule moto unaungua lakini haufi. Ni bora ungekuwa unaungua alafu nakufa. Ndio maana yuko kwenye moto anaongea, anaungua. Tuko pamoja? Marko 6:12-13 soma.
Marko 6:12-13.
Marko 6:12-13 inasema hivi. Ehe.
Amen. Neno la Bwana linasema
Inasemaje? Inasemaje?
wakatoka.
Ishia tu hapo. Nilikuwa nataka ni Marko ngapi inayosema ambamo humo wale funza hawafi.
Amen.
Maana yake kwenye ule moto ulioko kule Firi, umenielewa? Ni moto lakini kuna funza ambao wanaishi kwenye ule moto.
Amen.
Wale funza wamepewa uwezo, wana meno yenye sumu, na uwezo wa meno yao ni kutoboa fuvu la kichwa.
Amen. Amen.
Na wakikung'ata na mlele wanaacha ile sumu yenye maumivu mara 100 maumivu ya duniani.
Marko 9:44.
Alafu akikugonga mwanangu haufi. Marko ngapi?
Marko 9 mstari wa 44.
Marko 9 mstari wa 44 anasema hivi.
Inasema ambamo humo funza wao hafi,
Anasema ambamo humo funza wao hawafi,
wala moto hauzimiki.
wala huo moto huwa hauzimikagi mwanangu.
Amen.
Yaani kwenye moto humo kuna funza.
Amen.
Mwambie mzee, okoka tu. No way out.
Okoka tu. Amen.
Yaani unajua haya mambo ya duniani yanatufanya tunakuwa busy. Yaani kama vile, lakini nawaambia tena bahati mbaya, unajua bora uvumilie mateso nani neema, si ndio?
Amen.
Bora uvumilie mateso ya duniani. Kwa sababu mateso ya kule, ndio maana nasema kule kuna kulia na kusaga meno. Nani ambaye kasaga meno?
Amen.
Kulia kwa kusaga meno. Hiyo tu mpenzi wako kwa uchiti unalia, lakini sio ya kusaga meno.
Mm.
Alafu hiyo inakufanya unamwacha Yesu.
Mm.
Wamekuibia buku 5 unalia.
Mm.
Unasema ni mimi bora kufa. Wewe unajua kufa wewe.
Eh.
Kuna kulia na kusaga meno.
Amen.
Tena ni kilio ambacho sio cha muda fulani, milele. Na
Milele.
amua leo.
Amen.
Mwambie jirani, amua leo.
Amua leo.
Yaani moja ya kitu unatakiwa umwambie Bwana, nimeokoka, ila naomba usiniache.
Mm. Mm.
Unishike mkono.
Amen.
Nimalize katika wewe.
Amen.
Siku moja nije kwako. Usiniache nipotee, usiniache niangamie.
Amen.
Kwa sababu mawimbi hapo ni kweli. Mawimbi usiruhusu ya kuzidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Petro mawimbi yalimzidi, lakini aliendelea kuomba.
Amina. Mm. Amen.
Usikubali hata kama mawimbi makali kiasi gani.
Yes.
Mwambie Bwana Yesu, nisaidie, nimalize katika wewe.
Amen. Amen.
Nisije nikakatia tamaa hapa jangwani hapa.
Yes.
Hebu sema amen.
Amen.
Kule ni kubaya. Mwambie mzo, kule ni kubaya.
Kule ni kubaya.
Si tumeona maandiko yanavyosema humo kuna funza, yani kuna moto unawaka Mary, alafu kuna funza wamewekwa huko ndani. Kazi ya wale funza ni kung'ata watu, yani unaungua huku unang'atwa na wale funza.
Amen.
Mailala alafu kunguni wakahamia kitandani kwako, alafu unatamani ulale.
Mm-hmm.
Nini kinatokea? Hiyo ni mfano mdogo sasa.
Mm.
Pata picha kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Noeli, umeelewa ya mambo anayosema mwanangu? Mambo hayo mazito hayo. Unaelewa? Kwa hiyo ni it's better kukaa na Yesu. Kukaa kwako na Yesu na kuza. Maneno haya ni malaika wanaona utukufu wa mwanadamu. Alichomaga Biblia jua niko nami. Kwa hiyo ninayebeba uje mfalme.
Amezaliwa.